Yeah, it's that Z, super, no, Shima flow. Yeah. It's that Z.
Karibu tena mtazamaji wa chaneli yetu ya Mwendokasi TV. Hii leo nikiwa nimekuletea habari za kimichezo ikiwa tunaangazia katika kitaifa wiki hii. Mshambuliaji mpya wa Difaa Al Jadid Simoni MSUVA ameanza vizuri kwa kufunga bao safi timu hiyo inayoshiriki ligi kuu Morocco. MSUVA ameanza kwa kufunga bao katika mechi ya kirafiki iliyochezwa na Difaa, ingawa Difaa ilipoteza mchezo kwa kufungwa bao 2-1. Na mnukuu MSUVA, kweli nimefunga bao moja ingawa tumepoteza, na mshukuru Mungu nimeanza vizuri, amesema MSUVA ambaye amejiunga na timu hiyo kwa mkataba wa miaka 3. MSUVA alitua nchini humo siku 4 zilizopita kabla ya kusaini mkataba na kuanza mazoezi moja kwa moja. Ikiwa tumesalia katika kitaifa, tunaangalia klabu ya Yanga. Mshambuliaji wa Yanga Donald Ngoma tayari amejiunga na wenzake kambini mjini Morogoro. Ngoma ametua nchini jana na leo amejiunga na wenzake kambini kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya. Ngoma alirejea kwao Zimbabwe mara baada ya kumaliza mkataba na Yanga kuongeza mkataba mpya Simba ambao walikuwa wamefanya mazungumzo naye kufikia makubaliano kwa asilimia 99. Mshambuliaji huyo ataanza mazoezi na wenzake kesho asubuhi na Yanga imekuwa ikiendelea kujifua kwa nguvu. Ili kupata info mbalimbali kama hizi za kimichezo, usisahau kubonyeza neno subscribe, like, share, pia dondosha komenti yako hapa chini. Shukrani kwa kunisikiliza. Ni mwanamichezo wako Jackie Joakimu wa Mwendokasi TV.
Mwendo kasi.
Yeah, it's that Z, super, no, Shima flow.